Es Salaam ambapo hapo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amekamilisha zoezi la kuunda baraza la mawaziri linalotarajiwa kufanya naye kazi katika miaka 5 ya muhula wa kwanza wa kuwatumikia Watanzania. Hii leo taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu inasema mawaziri hao wanatarajiwa kuapishwa Jumatatu ijayo saa 3 asubuhi Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Na basi katika kuliangazia hilo kwa undani tunaye hapa Agapiti Mandaye, ni mchambuzi na tutalizungumza hili kwa kina. Agapiti, karibu sana.
Asante sana, asante sana Ivona.
Naam. Unapokeaje baraza hili kwa majumuisho yake sasa?
Nimelipokea vizuri na naamini Watanzania wamelipokea vizuri sababu kuna zile nafasi nne ambazo Mheshimiwa Rais John Magufuli alisema kwamba ataziteua, atachukua muda lakini atazifanyia kazi na amezifanyia kazi. Kwa hiyo jana tumeona watu walioteuliwa. Yeah.
Tunaona nafasi 6 kati ya zile 10 alizopewa kikatiba, 6 ameweza kuzitumia mara ya kwanza kabisa.
Sawa, sawa. Sawa sawa.
Kwanza hii unaipokeaje na unaitathmini vipi?
Sina shida nayo na kwa sababu CCM ina wabunge zaidi ya 258 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sioni tatizo kwamba rais amepewa nafasi 10 kuamua kutafuta wataalamu wengine nje ya wale 258 plus kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo hamna tatizo kwa hilo, hasa hasa kwa sababu wamechukua wataalamu, wamechukua kina Kidanta, Daktari Mipango, Daktari Ndalichako na wengine. Kwa hiyo ni watu ambao wataalamu wamebobea, ni wabobezi hawa katika masuala yao. Kwa hiyo hamna tatizo na hilo.
Na wapo ambao wanatathmini katika hizi nafasi 6 ambazo amezitumia ndani ya zile 10 ya kikatiba, amenyanyua hao wataalamu ambao unasema Agapiti, lakini hajawaweka bungeni kukaa tu, kawapa majukumu kadhaa watumie kulingana na taaluma zao.
Ndio. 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 Sawa.
Na hili nalo unaliangalia?
Hii ni serikali ya kazi. Executive ni ya kazi. The executive tunajua tuna mihimili mitatu, tuna executive, tuna parliament pamoja na mahakama ambayo ni judiciary.
Serikali, bunge na mahakama,
Sasa hii ni executive ya kazi. Na miaka hii mitano tumejua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amesema hapa ni kazi tu. Lakini hawa watu aliowateua amewateua kwa ajili ya mantiki kabisa, kwa ajili ya shughuli maalum. Tumeona kwamba naibu spika wa bunge ni mteule wa rais. Tumeona kabisa Daktari Mipango ni mteule wa rais. Tumeona kabisa Daktari Ndalichako ni mteule wa rais.
Kuna wakina Magembe, Mbarawa.
Tumeona kabisa kwamba daktari ambaye ni wa Mbarawa, ni professor in fact, Mbarawa ni mteule wa rais. Tumeona daktari huyo ambaye ni naibu waziri katika ofisi ya utawala bora, ofisi ya waziri mkuu utawala bora na sera na bunge na walemavu, naye ni mteule wa rais. Kwa hawa watu ni watu very specific na wabobezi katika masuala yao, sio watu ambao wameteuliwa kisiasa, wameteuliwa kufanya kazi.
Katika kuliangalia hilo kwa undani zaidi, wapo wanaoangalia picha ya baraza la Magufuli kama vile alikuwa anataka wenye taaluma fulani, wabobezi wa masuala fulani, waliosoma sana kwa maneno mengine. Japo hii haibezi upande mwingine, lakini unaitathmini vipi hiyo?
Sawa. Kuna mambo kadhaa ya kuyaangalia hapa, lakini kwa historia ambayo tumeiona toka akiwa waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Magufuli anapenda sana ushauri wa kitaalamu. Yeye binafsi ni mtaalamu wa kemia, amebobea sana kwenye kemia, lakini anapenda ushauri wa kitaalamu. Na ushauri wa kitaalamu una mambo mengi, una tafiti, una mambo ya consultancy, ushauri, na una mambo ambayo yanaelekea kabisa kabisa kwenye kuangalia matokeo ni wapi. Kitaalam sisi tunaita unafanya SWOT analysis. Unaangalia strength, unaangalia weakness, unaangalia threats, unaona, unaangalia opportunities za mambo. Sasa katika lugha nyepesi sana naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Rais anaangalia sana utaalamu wa mambo. Na Tanzania sasa hivi ambayo sasa hivi tuna almost watu milioni 50, tunatakiwa tuende kutokana na utaalamu wa teknolojia na hali halisi ya kidunia, globalization inavyokwenda.
Naam. Nisikuache bila kuuliza hili. Wapo ambao pia wamejitokeza kwenye uzuri haikosekana mabaya, kurejea kwa Profesa Magembe kwa dakika chache tu.
Yeah. Labda hili limeongelewa jana, nimeliona kwenye mitandao ya kijamii, nimepigiwa simu mbili tatu kuulizwa bwana hili liko vipi. Lakini Profesa Magembe tukumbuke kwanza ni profesa. Ina maana ni mbobezi kwenye Na ni mbobezi kwenye eneo la misitu.
Pasi na shaka.
Natural resources ni mbobezi.
Kuongelewa huku pengine ni kutokana na awamu iliyopita.
Lakini kuongelewa kwake ni kutokana na awamu iliyopita alikuwa kwenye wizara ngumu sana, wizara ya maji. Wizara ya maji, unajua waziri as waziri personally, yeye sio mtu ambaye atakwenda atachimba kisima atatafuta maji. Si umenielewa? Hili ni swala la Watanzania wote. Tumeona rais sasa hivi ameweka mwongozo kwamba Tanzania inatakiwa ielekee wapi, eh? Sasa yeye Profesa Maghembe kama yeye, hata kama alikuwa mvivu, hata kama alikuwa sio hashaini, niseme hashaini kwenye baraza iliyopita, lakini sasa hivi hakung'ara, lakini sasa hivi itabidi aendane na kasi ya Mheshimiwa Magufuli na Mheshimiwa Kassim Majaliwa waziri mkuu, kutokana na serikali inavyotaka kwenda.
Hakung'ara.
Na hili Watanzania wasiwe na wasiwasi nao.
Asante sana.
Na naomba kabisa Watanzania, kwa sababu huyu bwana huyu, kwa maoni yangu mimi, na naamini kabisa huyu bwana atakuwa streamlined kuendana kutokana na matakwa ambayo serikali hii ya awamu ya tano inataka iende.
Kwa maoni yako.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na hilo.
Asante sana.